Kuna kitu natamani tujifunze kwa pamoja siku ya leo. Kuna neno limeandikwa kwenye Biblia linalosema masikini. Huyu masikini ni mtu gani? Kwa nini ameitwa masikini? Kuna masikini wa aina mbili. Kuna masikini wa rohoni na kuna masikini wa mwilini. Na mpaka anaitwa masikini kuna mtu anaitwa tajiri. Sasa leo naomba tukamtambua huyu mtu masikini, masikini wa rohoni yupoje na masikini wa mwilini yupoje. Nianze na masikini wa mwilini. Mtu anayeitwa masikini wa mwilini ni mtu mwenye dhiki, ni mtu ambaye hana vitu vya kutosha, yaani hana chakula ambacho anaweza akala kila siku kwa uhakika. Ni mtu ambaye anapata chakula cha muda huo. Pia huyu mtu maskini wa mwilini ni mtu ambaye hana mavazi ya kumpendeza, bali anavaa tu ili ajisitiri mwili wake. Huyu mtu maskini wa mwilini hana mahali sahihi pa kulala, bali yeye ni bora tu kulala popote anaona kwake kulala ni njema. Hajawahi kupaona hapa ni pazuri pa kulala au hapa si sehemu nzuri. Anachotamani yeye ni kulala. Huyu mtu anaitwa masikini wa mwilini kwa sababu hana uwezo wa kufanya vitu vikubwa au akabadilisha maisha, kutokana hana uwezo wa kufanya hayo mambo, kubadilisha maisha. Huyo ndiye maskini wa mwilini. Lakini kuna maskini wa rohoni ambaye anazungumzwa kwenye Biblia, kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 3. Biblia inasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kama tulivyomtambua maskini wa mwilini na maskini wa rohoni wanafanana. Tofauti yao ni kwamba huyu wa mwilini na huyu wa rohoni. Masikini wa rohoni ni mtu muhitaji. Muhitaji ni yule mtu ambaye hawezi kufanya kitu chochote pasipo msaada. Huyu maskini wa rohoni ni mtu ambaye anataka kusaidiwa kila kitu na Mungu. Yaani yeye maisha yake yako kwa Mungu. Kila jambo ambalo anataka kufanikiwa bila Mungu yeye hawezi. Anataka kusaidiwa kula, kuvaa, kwa kila jambo yeye anaomba kwa Mungu. Masikini ni mtu ambaye asiyetosheka, ni mtu ambaye asiyekoma kuomba. Huyu ndio maskini wa rohoni. Hapa tunajifunza kwamba Mungu anamtafuta mtu ambaye masikini wa roho. Mungu anamtaka mtu ambaye tegemeo lake lipo kwa Mungu. Mungu anamtaka mtu ambaye anajua ya kwamba yeye bila Mungu hawezi kuishi. Ndiyo huyo ambaye Mungu anayemtaka. Na huyo mtu ambaye anayekaa karibu na Mungu, yule mtu ambaye anamsumbua Mungu wa kila kitu, ndiyo huyo atakayeuteka ufalme wa mbinguni. Maana anakuwa karibu na Mungu kila wakati, anasemezana na Mungu. Basi Mungu anapenda mtu kama huyo. Ngoja nikutolea mfano kidogo. Masikini wa mwilini akiwa na bosi wake, hata kama yupo hadharani, bosi atakapomwamuru kitu chochote cha kufanya, yule masikini yuko tayari afanye, ili kwamba tu asije akapoteza ajira, asije akapoteza msaada kutoka kwa bosi wake. Basi naye huyu mtu wa rohoni, yani maskini wa rohoni, yupo tayari kuacha kila kitu ili kukaa karibu na Mungu, ili kutengeneza mahusiano yake yeye vizuri na Mungu, ili tu asije akakosana na Mungu akakosa msaada. Sasa basi Mungu anampenda mtu wa hivyo, na Mungu anasema kwamba yeye ni mwenye haki. Tukasome kitabu cha Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema, ombeni bila kukoma, Masikini wa rohoni ni mtu ambaye anaomba kila siku, ni mtu ambaye ni muhitaji kila siku. Masikini wa rohoni ni mtu asiyetosheka. Yeye hata leo akiomba, Mungu akimpatia, basi ikifika kesho lazima aombe tena. Na ndio maana anasema kwamba ombeni bila kukoma. Unatakiwa uombe wakati wote na majira yote. Ukisoma kwenye hiyo hiyo Wathesalonike wa kwanza ya sura ya 5 mstari wa 24 anasema hivi: yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemwamini, Mungu tunayemuomba, yeye ni mwaminifu. Ahadi zake ni kweli, tena ni amina. Yeye si mdhalimu hata aseme uongo, wala si mwanadamu hata adanganye. Akiwa amekuahidi, hakika kweli atatimiza. Ni wewe tu kumwamini kwamba Mungu yupo na pia atatenda. Lakini pia usije ukachoka kuomba. Kila iitwapo leo, omba mbele za Mungu, mweleze Mungu shida zako. Biblia inasema ya kwamba njoo mbele zangu tuelezane, eleza mambo yako upate haki yako. Mwanangu, sema mbele za Mungu, jieleze mbele za Mungu. Mungu yupo, atakusikia na pia atafanya. Mungu wetu ni Mungu wa kweli, hajawahi danganya. Ahadi zake zipo, zinadumu na zinaishi na zinatimia. Naomba nikaombe na mtu mmoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, ninamsogeza mtu huyu mikononi mwako. Tazama hitaji la moyo wake, e Bwana. Anatamani wewe Mungu umsaidie, maana wewe ndio kila kitu katika maisha yake. Kutana na hitaji la moyo wake, e Bwana. Pengine ni mgonjwa, pengine hana kazi, pengine anatamani ndoa, pengine ndoa yake ina mafarakano. Wewe Mungu, Bwana wa majeshi, ninaomba uzima kwa mtu yule mgonjwa popote panapomuuma, kwa jina la Yesu akapokea uzima na afya. Na yule anayehitaji ndoa, Mungu achilia mume wake au mke wake popote alipo, ukawakutanishe katika jina la Yesu. Na wale ambao wana mafarakano katika ndoa yao, Mungu natuma komola, ninapasua hiyo mafarakano, ninaachilia amani na uzima katika hiyo ndoa. Mungu, ninaita afya njema kwa watoto na familia, na wengine hawana kazi. Ya Bwana, achilia kibali, Mungu akapate kazi. Fungua malango ya baraka akapokee katika jina la Yesu. Na wale ambao wana maisha ya chini, kama ilivyoandikwa ya kwamba wewe Mungu unatupa utajiri, achilia utajiri kwa watu wao katika jina la Yesu. Pokea kutoka kwa Mungu aliye hai. Amen. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi mtumishi wa Mungu Elizabeth Godwin Ndelwa.
Hii ilikuwa ni Neno kwa Maombi season namba 38. Ikiwa umebarikiwa na season hii, unatamani tukutumie season zilizokwisha kutoka na zile ambazo tunaendelea kuzitoa, unaweza kuwasiliana nasi kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia kama unahitaji maombi na maombezi zaidi, ushuhuda na namna ya kuweza kumjua Mungu zaidi, basi unaweza ukatutafuta kwa namba hiyo hiyo inaonekana kwenye skrini yako. YouTube channel tutafute kwa jina la Godwin Ndelwa. Huko utakuta mahubiri mengi zaidi. Mungu akubariki.